Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un al-kiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kwa kusema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa idhini na utukufu wake tabaraka wa taala, tunataka nitaongelea jinnu ashiq. Taongelea jinnu ashiq, jini mahaba, jini mahaba, kwa namna gani anavyoweza kuwa anasumbua watu na kwa namna gani ambavyo inatakiwa aweze kutibika kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, biidhnillahi subhanahu wa taala, tunazungumzia jambo la jini mahaba. Jini mahaba ambaye anasumbua katika afya na mwili wa mwanadamu na kwenda kuona kwa namna gani ya kuweza kwenda kumuondosha. Tunasema inna lilashqi arada khassat ziyadat ala a'rad almas al'amma allati dhakarnaha, ambazo mwanachuoni anasema hakika lilashiq, asema kwa huyu jini ashiq aradan khasa, anazo dalili tosha kabisa za kukutambulisha kwamba wewe unasumbuliwa na jini ashiki. Anazo dalili tosha za kukutambulisha kwamba wewe unasumbuliwa na jini ashiki. Sasa leo nitazungumzia dalili za kujitambua kwamba wewe unasumbuliwa na jini ashiki, na ili uweze kuchukua jitihada za makusudi za kuweza kujiondoshea tatizo lako hilo kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na pia uweze kuona namna gani dawa hii ya jini mahaba ninaweza nikakufikishia kokote kule ulipo, na inaweza ikakufaa katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Ama mwanachuoni huyu akazigawa dalili hizi, akazigawa kwa dalili ya kwanza, akasema kuna a'rad al-ashiqi ala al-bint, dalili za majini hao maashiqi yaliyompata binti, tutakuja kuelezea dalili zake. Lakini pia a'rad al-ashiqi ala al-mar'ati al-mutazawwija, dalili za majini ashiqi kwa mwanamke ambaye aliyekwisha olewa, kwa namna gani ambazo zinaweza zikamsumbua na kwa namna gani anaweza akawa amepatwa na matatizo au zikawa ndio chanzo cha matatizo katika afya na mwili wake katika hali za namna hiyo. Sasa lakini pia tutakuja kuelezea a'rad al-ashiq al-mutalabbis bimar'at mutalabbis bilbint bilmar'at almutazawwij. Tutakuja kuzielezea, lakini tutakuja kuelezea kwa mwanamume ambaye hajapata kuoa na hata yule mwanamume ambaye aliyekwisha pata kuoa. Sasa tuanze a'rad al-ashiq almutalabbis bilbinti, dalili za kumjua jini ashiq kwamba amemuingia au jini mahaba kamuingia mwana binti ambaye hajapata kuolewa. Binti ambaye hajapata kuolewa atajitambuaje kwamba anasumbuliwa na majini mahaba katika hali ya namna hiyo, na kuweza kumsaidia kwa uweza wake muumba wa mbingu na ardhi? Kwanza tunasema dalili ya kwanza ni ru'yat shakhsi yuhawilu taharrush biha fil manami wa shu'uriha biljimai. Ni binti huyu anapokuwa amelala akaja akaona au akawa anaona usingizini mwake mwanamume anakuja na kuanza kumpapasa papasa na hatimaye akamuingilia kimaumbile, akamuingilia kimwili usiku kwa usiku huo katika ndoto yake, na akiamka asubuhi anajikuta kwamba kaingiliwa usiku. Hii ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba huyu binti anasumbuliwa na jini mahaba, na haraka sana chukueni jitihada za makusudi kuweza kumsaidia.
ili kumrejeshea afya yake ya maisha yake katika hali za namna hiyo. Na moja ya suluhisho ni hii nimeiandaa, inaitwa jini mahaba, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili ya pili ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na majini haya, majini mahaba, Mwenyezi Mungu atulinde nayo katika afya zetu. Tunasema ru'yatu khatib bisuratu qabiha, ni binti huyu kuwa anamuona mchumba wake kwa sura mbaya. Yani binti anaweza akawa na mchumba, lakini pamoja ya kwamba binti huyu anayemchumba, kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kumuona mchumba wake anakuwa mbaya. Kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio binti huyu anazidi kumuona mchumba wake anakuwa mbaya, na hatimaye binti huyu anaghairi, anasema mimi sitaki tena kuolewa. Huyu binti anasumbuliwa na majini mahaba. Haraka sana naambie Shekh Khamis Suleimani, mwanangu ana tatizo hilo, nimpatie dawa yetu hii inaitwa jini mahaba, iweze kwenda kumuondoshea dhiki zinazomsumbua katika afya na mwili wake kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini dalili ya tatu ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, tunasema taharubu minaziwaji, binti kuwa yani kukimbia kuolewa, yani hapendi jambo la kuolewa. Yani binti utapiga naye story, mtaongea naye story nyingi sana na mtafurahi na mtacheka, lakini ukimgusia jambo la kuolewa, hapo hapo ugomvi unatokelezea. Hapo mtachukiana na kikao au ushoga utafia hapo katika hali ya namna hiyo. Huyu si kwamba binti hapendi kuolewa, bali huyu binti anapenda kuolewa, lakini kuna tatizo, kuna kiumbe kipo ndani ya mwili wake kinamsukumiza kuwa katika hali ya namna hiyo. Sasa ili tuweze kumsaidia binti wa namna hii, tumpatie dawa yetu inaitwa Jini Mahaba, ambayo hii nimeipa jina hilo hilo Jini Mahaba, kwa maana inaenda kutibia maradhi na matatizo yote ya majini mahaba katika afya na mwili wake. Sambamba na ruqya maalum tunaweza kumfanyia popote pale alipo. Akiwa hapa Tanzania tutamkaribisha ofisini kwetu, akiwa nje ya Tanzania pia tunaweza kumfanyia ruqya vile vile. Na hata waliopo mikoani wanaweza wakatoa oda yao na kwenda mpaka mikoani kwao kwenda kuwafanyia ruqya maalum kwa ajili ya binti yao na akaweza kupona katika hali za namna hiyo. Lakini pia sambamba na kuwapatia dawa bora kabisa ambayo itaenda kuondosha na kuteketeza majini mahaba. Wanaosema kwamba jini mahaba hatoki, jini mahaba wallahi billahi tallahi anatoka. Ukimwona mtu anasema jini mahaba hatoki, huyo hajui tu. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia likulli da'i dawa'u, anasema kila ugonjwa unayo dawa, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake unapona. Sasa kwa nini asipone? Basi tiba ipo, njoo uipate tiba hiyo. Lakini dalili nyingine ya nne ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema rafdhul khatib wa ibidai asbabi wa hiya lirrafdhi. Anasema ni binti huyu kumfukuza mchumba wake. Binti kuwa ana kawaida ya kuwafukuza wachumba, toka toka, nenda huko. Ina maana hujaona sehemu nyingine ya kuoa zaidi huje kuoa, toka, mimi sikutaki. Na kwanza leo mimi nao usinijue kabisa yani. Yaani maneno makali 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 mpaka unasema jamani huyu binti vipi? Lakini kumbe kuna kitu, kuna mnyama yupo ndani mwake anayemsumbua. Wallahi nakwambieni, mnyama yupo ndani mwake anamsumbua. Wewe inatakiwa ujitahidi kila hali kumsaidia huyu binti. Huyu binti sio akili zake za kawaida wala sio mawazo yake ya kawaida, bali ni kiumbe maalum, nguvu ya kiziada ya kishetani ipo ndani mwake inamsukumiza kuwa katika hali ya namna hiyo. Moja kumsaidia ni kumfikisha katika kituo chetu, tuje tumfanyie ruqya maalum, dua maalum kwa ajili ya kuweza kumwombea ili aweze kuondokana na tatizo hilo, sambamba na kumpatia dawa zetu kwa mujibu wa kidozi, ataitumia kwa mujibu wa kidozi ili iweze kwenda kumaliza tatizo lake kwa huruma na utukufu wake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama dalili ya tano ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na majini mahaba. Dalili ya tano ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema nufuru min hadithi an ziwajiha, anasema ni kukimbia stori za kuolewa. Yani kama mtu umekuja sasa pale nyumbani unakuja kumposa binti, kwa maana mchumba aongee na binti, na kama wakielewana basi iwe ndio safari ianzie pale hata ya kuja kutambulika na kuweza kukamilisha ndoa. Lakini mtu huyu kama yule mchumba anakuja kwenye miadi ile, huyu binti atakimbia hata akaenda kwa shangazi yake huko, akaenda kakae huko, alimradi tu huyu mchumba asimkute.
Hii ni dalili mbaya ya kumtambulisha kwamba huyu binti mwilini mwake anasumbuliwa na shetani, jini mahaba. Kwa hivyo huyu anatakiwa aweze kutibika kwa idhini yake tabaraka wa taala. Moja ya tiba ndani ya ofisi yetu sisi tunashughulika na majambo ya ruqya, ya dua maalum ya kufukuza na kuondosha mashetani katika mwili wa mwanadamu kama majini mahaba, na sambamba na kumpatia dawa yetu hii ya jini mahaba kwenda kuondosha shida zote zinazosumbua katika afya yake. Lakini kitu kingine, dalili ya sita ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema dhuhuru buqa zarqai fil jismi. Anasema huyu binti ili awe na dalili ya kujitambua kwamba anasumbuliwa na jini mahaba ni kutokelezewa na kialama katika mwili wake kisichokuwa cha kawaida. Kwa mfano, labda binti akawa na rangi nyeusi kama mimi hapa Shekh Khamis Suleimani, ikisha katika mkono wake au sehemu nyingine tu yoyote ile, ninatoa tu mfano, sehemu yoyote kukawa na kama kijibarango fulani ambacho si hali ya kawaida, hakiendani na rangi halisi ya mwili wake, pengine ikawa na rangi kama hii ya mfuniko wa chupa hii. Hiyo ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba huyu amesibiwa na matatizo ya mashetani, na hasa mashetani majini mahaba. Mlete ofisini kwetu tuweze kumfanyia ruqya maalum na sambamba na kumpatia dawa yetu hii kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini hata hivyo, wale wa mikoani tunaweza kwenda kuwafanyia ruqya hizo huko huko walipo kama watahitaji, au kama wanaweza wakawasafiri na kuja ofisini kwetu, basi itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kumsaidia binti yetu. Au hata wale walioko nje ya nchi pia tunaweza tukawasaidia katika hali ya namna hiyo. Ruqya zinaweza zikafanywa huku na kule, dua ile ikaweza kufika na ikaweza kuleta athari yake katika hali ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, amali zote zinakamilika kulingana na nia ya mwanadamu alivyonuilizia. Lakini pia hata dawa zetu hizi zinaweza zikasafirishwa na kufika huko ulipo. Kwa hiyo kama kuna binti yako anakusumbua huko, anasumbuka na matatizo haya ya kuwa anajamiana na viumbe wasioeleweka usiku, wakati mwingine anajamiana na mambwa, anajamiana na wale mapunda yale, anajamiana na viumbe tofauti tofauti visivyoeleweka, usimuache hivi hivi mama yangu, kwa sababu wewe ndio wa kwanza kuja kuhadithiwa na kuja kushtakiwa matatizo haya na mwanao wa kike. Basi chukua jitihada za makusudi ili uweze kumsaidia katika maisha yake, kwa sababu unapomsaidia ndipo unapomtengenezea maisha yake ya baadaye, naye aje kuwa na kizazi kilichokuwa chema kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, lakini pia dalili nyingine ya kumjua binti ambaye anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema tafkiri fi shakhsi au safihi fi khiyali. Asema ni kumtafakari mtu. Yani huyu binti kazi yake ni kuwatafakari wachumba. Akija mchumba kuja kumchumbia, ataanza kumtafakari. Hivi huyu mimi ndo ananifaa? Huyu mchumba mwenyewe mbona kama ana uchogo mkubwa sana umechongoka huku kama chembeo. Ah, mchumba wa namna hii simtaki. Anakaa, anakuja kupata mchumba mwingine. Mchumba akipatikana tayari aishaanza hoja. Huyu mchumba mwenyewe mbona kwanza ni mfupi sana? Yaani mimi mrefu kuliko hata yeye. Ah, mchumba namna hii simtaki. Anakaa, akipata tena mchumba mwingine anatokelezea. Huyu mchumba mwenyewe mbona vipi? Mbona ni mrefu sana? Yaani mimi namwangalia kwa namna hii. Mimi mchumba namna hii simtaki. Anakaa. Ikija kutokelezea tena mchumba, anza au mchumba mwenyewe kwanza hata akitembea miguu yenyewe iko hivi, haielekei hivi. Miguu iko hivi. Ah, mimi mchumba wa namna hii simtaki. Kwa hiyo ni mchumba ambaye ana hoja, ana kasoro kutoka kasoro kutoka kasoro kutoka kasoro mpaka anadhani kwamba atakuja kumpata malaika wa kuja kumuoa. Kumbe wanadamu ni sisi hawa hawa katika hali ya namna hiyo. Lakini pia hiyo hali inawezekana kabisa ni kwa sababu ya mashetani ambayo yaliyopo katika mwili wake, majini mahaba yanayomsumbua. Sasa nini cha kufanya? Naambie tu Shekh Khamis Suleimani, nataka kuja ofisini kwako kwa ajili ya kupata dua, kwa ajili ya kupata ruqya, kwa ajili ya binti yangu anasumbuliwa na mashetani haya majini mahaba. Na sisi tutaweza kupambana vyema kabisa kwa weledi uliokuwa mzuri ili kuyaondosha mashetani hayo katika mwili wa binti huyo na abakie salama kwa idhini yake tabaraka wa taala, sambamba na kumpatia dawa hii ya jini mahaba kwa mujibu wa kidozi, iende ikamsaidie katika maisha yake kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama dalili nyingine ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na majini mahaba, binti ambaye hajaolewa, huyo ndio tunamzungumzia hapa, kuthrat naumi wal khumulu. Dalili ya 8 hii, Wingi wa kufanya kuwa na usingizi, kulalalala sana, anapenda kulala sana, alafu mvivu mvivu tu, muda wote uvivu tu uvivu tu, hata kazi. Yani mnaweza mkawa chakula cha usiku kilivyoliwa na vyombo vile vya usiku vilivyoliwa mpaka inafika asubuhi havijaoshwa, mchana havijaoshwa, vimechanganyikana na vya mchana, vimechanganyikana na vyombo vya usiku mpaka, yani binti uvivu uvivu na yeye katika hali ya namna hiyo. Hii ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba huyu anasumbuliwa na majini mahaba na sasa anatakiwa afanyiwe msaada kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili ya tisa ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema asema qad tuwafiqu ala alkhatib thumma tanamu fataqumu wa hiya musarratun ala rafdi. Subhanallah. Huyu binti anaweza, dalili nyingine, mabinti hawa wachunguzeni huko majumbani au wachumba zenu wachunguzeni. Unaweza kumkuta binti amekwisha pata mchumba na wakakubaliana vizuri kabisa na mchumba wake, lakini kitendo cha kulala na kuamka asubuhi kabadilisha mawazo. Mimi sitaki tena kuolewa. Kwa nini sitaki kuolewa? Kwani shida ni nini? Nimekwambia sitaki kuolewa, niache kama nilivyo. Unashangaa binti, shida ni nini? Jana tumeongea vizuri. Hata mama akiulizwa, mama vipi binti yako mbona? Mwanangu, kwani kuna shida gani? Mmegombana na mchumba wako? Hapana. Amekosea nini mchumba wako? Hapana. Umemfumania? Hapana. Tatizo ni nini? Hana hata hoja. Nimeamua tu sitaki kuolewa. Full stop. Msigombane naye, huyu binti anasumbuliwa na majini mahaba. Fanyeni jitihada za maksudi, walau hata kumfikisha katika ofisi yetu, tunaweza kwenda kumsaidia kwa ruqya maalum na kuliondosha shetani hilo katika mwili wake na hatimaye kumpatia dawa yetu bora kabisa inaitwa jini mahaba, ambayo itaenda kumfyeka kabisa shida zote na minyororo yote ya kichawi iliyojaa katika mishipa yake damu na hatimaye kumfanya kuwa katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya 10 ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema dhuhuru ashiq laha fi surati shabbe wasiyam jamila liyuraghibha fihi. Nasema ni huyu binti kuwa anatokelezewa na kijana mzuri, kijana handsome, tena kwa majimbili na muonekano ambaye yeye huyu binti ndo anapenda. Pengine akawa ndio mpiga stori wake ambaye ndio anakuja naye usiku analala naye, na wengine hata mchana kweupe kabisa amekaa namna hii, na akatokelezewa na jini wa namna hiyo, akakaa naye anapiga naye story namna hii katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo hali ni dalili ya mashetani, tumsaidie huyu binti, majini mahaba yanamsumbua. Ama dalili ya 11 ya kumtambua binti ambaye anasumbuliwa na majini mahaba, tunasema hubbu naumi bimufradiha fi ghurfat waqad naha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ani dhalik. Asema ni binti kupenda kuwa analala chumbani peke yake peke yake. Yani yeye kulala chumba cha watu wawili, yeye na ndugu yake, yeye na rafiki yake, hapendi. Hapendi. Yeye anataka chumba cha peke yake peke yake tu. Hivyo. Ukimuona binti wa namna hiyo, mwanao yuko katika hali ya namna hiyo, jua huyu ana nguvu ya ziada iliyopo ndani mwake, nguvu ya mashetani, na hasa mashetani jini mahaba anayemsumbua. Kwa hiyo jitahidi kumfanyia apatiwe ruqya maalum za kuangamiza na kukata mnyororo mzima wa jini huyu mahaba katika mishipa yake ya damu na kumfanya abakie kwa salama kwa idhini yake tabaraka wa taala, sambamba na kupata dawa yetu inaitwa jinnu mahaba, jinnu ashiqi. Tutakufikishia popote pale ulipo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, nayafikisha haya kwako kwa nia njema, kwa mapendo makubwa, kwa mapenzi yake la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Nimekufikishia nawe yachukue, yafanyie kazi. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamis Suleiman, niishie hapa kwa kukuaga kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.